Ishu ya Jennifer ambaye pia tu imekuwa ikiendelea pale katika social media ama katika mitandao za kijamii kule Tanzania baada tu ya Jennifer kuweza kukamatwa na ishu yake, wasanii mbalimbali tu wanaendelea kuzungumzia ishu ya Jennifer ambaye pia sasa hivi tu kule Tanzania ameweza kuhukumiwa katika ama ku treason, ukipenda tu uhaini, hapa nchini Kenya tunasema ni treason, ambaye pia anahitaji tu kuweza kunyongwa kulingana tu na kesi ambayo pia ameweza kuwekewa na serikali ya Tanzania ya uhaini. Na baadhi tu ya wasanii wameendelea kutoa statement mbalimbali wakiendelea tu kuweza kukashifu Niffer wakisema tu ya kwamba lazima tu aweze kuchukuliwa hatua ambayo pia itakuwa funzo kwa wengine kabisa, ikiwemo tu msanii wa Wasafi Zuchu ambaye pia anajulikana sana kama mke wa Diamond Platnumz. Pia yeye tu ameweza kutoa statement ya kwake akisema tu ya kwamba watu wote ambao pia waliweza kushikwa wakijaribu kuweza kuharibu amani ya Tanzania waweze kuhukumiwa ili kuhakikisha kwamba imekuwa funzo kwa watu ambao pia wataweza kufikiria kuandamana, kwa sababu tayari tu kuna baadhi ya vijana kule Tanzania wameweza kusema tu ya kwamba tarehe 9 Novemba pia wataweza kufanya maandamano kuhakikisha tu ya kwamba wanampinga Rais Samia Suluhu Hassan, wakisema tu ya kwamba watakuwa wanaelekea moja kwa moja mpaka ikulu ya kule Tanzania, kitu ambacho pia kimeweza kumforce Zuchu kuweza kutoa statement kama ile akisema tu ya kwamba watu waliokamatwa tu tayari waweze kuhukumiwa ili kuhakikisha kwamba wamekuwa funzo kwa watu wengine ambao pia wataweza kujaribu kuenda maandamano tarehe 9 Novemba ambayo pia imeweza kupangwa kule Tanzania, ambayo pia itakuwa siku ya madaraka kule Tanzania. Kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa reactions zao pale katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu wasanii mbalimbali wameendelea kujipata pabaya kule Tanzania kulingana tu na uchaguzi ambao pia uliweza kupita kule Tanzania, ambao pia inasemekana kwamba Rais Samia Suluhu aliweza tu kuweza kuforce watu waweze kumchagua ama tu aliweza kuforce watu ambao pia walikuwa tu wanasimamia uchaguzi waweze kumwekea kura ambazo sio zake, ambazo pia watu wengi tu zaidi hawakuenda kupiga kura, na ikamfanya tu yeye kuweza kuapishwa kama rais, licha yeye kuweza kushika wapinzani wake ikiwemo Tundu Lissu kuweza kuwaweka ndani, na baadaye tu mwisho wa siku akaanza kushika watu ambao kama vile Niffer ambao pia walikuwa wanafanya ama walikuwa wanapinga wakati ambao pia alikuwa tu anafanya kampeni zake wakisema tu ya kwamba wangefanya maandamano, akisemekana tu ya kwamba Niffer ni mmoja wa watu ambao pia waliweza kutumia influence yake pale katika mitandao za kijamii kama mwanabiashara kuweza kuendeleza ama kuweza kuchochea maandamano kule Tanzania. Ikisemekana tu ya kwamba mmoja wa watu ambao pia waliweza kutajwa ni Mange Kimambi Niffer, kwa sababu Mange Kimambi ni ngumu sana kuweza kumpata kwa sababu yuko Marekani, wakaweza kumshika Niffer ambaye pia inasemekana yeye alikuwa karibu sana ama walikuwa wanafanya kazi kwa karibu sana na Mange Kimambi ambaye pia sasa hivi yuko Marekani. Na ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia pale katika mitandao za kijamii kwa sababu ameweza kupelekwa tu koti ya kijeshi mara moja, na inategemewa wiki ijayo atakuwa anarudishwa koti ili tukuweza kujua hukumu yake ni ipi. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.